Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei ametuhumu maadui wa nchi kwa kusababisha ghasia wiki iliyopita zilizosababisha vifo vya zaidi ya watu 20. Watu wanne wanaodaiwa kuhusika katika shambulio la bomu lililotegwa kwenye lori mjini Mogadishu na kuua zaidi ya watu 500 wafikishwa mahakamani. Wahamiaji waliorejeshwa wamekuwa wakielezea masaibu yaliyowapata na mfumo wa kutumia wahamiaji wa Afrika kama watumwa.
Na katika michezo ni mchezo na pesa. Kampuni ya SportPesa yasitisha ufadhili wake katika michezo ya kitaifa nchini Kenya kutokana na ushuru mkubwa uliowekwa na serikali kwa kamari.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Kiongozi mkuu wa kidini nchini Iran Ayatollah Khamenei ameshtumu maadui wa nchi yake kwa kusababisha ghasia wiki iliyopita ambazo zaidi ya watu 20 wameuawa. Katika hotuba yake ya kwanza tangu maandamano ya kupinga serikali ya zuke nchini kote, Bwana Khamenei amesema maadui hawa wanatoa fedha, silaha na taarifa za kijasusi kwa waandamanaji. Ameahidi kuhutubia taifa kuhusu hali ilivyo sasa kwa wakati mwafaka. Maandamano yamekuwa changamoto kubwa kwa utawala wa kidini wa Iran, hasa kwa kiongozi huyu tangu mwaka 2009, kama Zawadi Machibya anavyosimulia.
Maandamano na mwitikio wa mamlaka kwa waandamanaji vimezidi kuongeza ghasia zaidi. Majengo yanachomwa moto na risasi zinafyatuliwa. Jana usiku watu takribani 9 waliuawa, wakiwemo baadhi ya askari wa usalama. Hasira za watu zimeelekezwa kwa mtu huyu, kiongozi mkuu wa kidini Ayatollah Ali Khamenei. Chanzo cha maandamano ni kupanda kwa bei za vyakula na ukosefu wa ajira unaokimbilia 60% katika baadhi ya maeneo.
چون واقعا یه عده هستن ندارن، نمی‌تونن، توانشون نمی‌رسه.
Kuna baadhi ambao ni maskini na hawawezi kupata mahitaji yao. Wafanye nini? Nchi yetu ni kama dhahabu. Chochote unachokifikiria unaweza kukipata Iran, lakini hatufaidiki kabisa kwa vitu tulivyo navyo nchini kwetu.
خب واقعا برام سخته، مثلا این گرونی واقعا به من فشار میاره تو خونه.
People are actually fed up with political
Watu kwa kweli wamechoshwa na siasa za rushwa. Watu wamechoshwa na rushwa kwenye uchumi na wanaamini njia pekee ya kuleta mabadiliko ya maana ni kupitia mageuzi makubwa ya kisiasa.
political reform.
Moja ya njia ambayo serikali imekabiliana nayo ni kuwa na maandamano mengine kama haya katika maeneo mengi ya nchi. Lakini mbinu nyingine ya serikali pia ni kuzuia mitandao ya internet, na leo kiongozi mkuu wa kidini ametuhumu maadui wa nchi yake kwa kuchochea ghasia.
شما همین قضایای این چند روز رو مشاهده کنید.
Adui amejizatiti kutumia fursa hii kujaribu kujipenyeza. Angalia matukio ya siku chache zilizopita.
همه کسانی که با جمهوری اسلامی بدن، داره، اونی که سلاح داره، اونی که دستگاه امنیتی داره، همه دست و دست رو هم می‌ذارن بلکه بتوانن برای نظام اسلامی و جمهوری اسلامی و انقلاب اسلامی مشکل درست.
Wote wanaopingana na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni wale wenye pesa, nguvu kisiasa, kwa silaha na vyombo vya kiintelijensia wanaungana kusababisha matatizo kwa utawala wa Kiislamu wa Iran, kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran.
Matamshi yake yanaonyesha wazi dalili za kusambaa ghasia zinazotikisa uongozi wa kidini ambao umetawala nchi hiyo kwa miongo mingi. Tayari zaidi ya watu 400 wameshakamatwa, lakini kwa siku 6 zilizopita ujumbe kutoka kwa raia wengi wa Iran umekuwa wazi, wanataka mabadiliko. Zawadi Machibya, BBC.
Na kutoka studio zetu za Dar es Salaam naungana na Mohamed Isa ambaye ni mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati kupata ufafanuzi zaidi. Karibu sana Mohamed Isa. Kama ulivyosikia kwenye taarifa ya Zawadi, kukosa ajira ni sababu mojawapo. Ni hilo tu hasa ambayo inasababisha ghasia zote hizi?
Ama hakika hilo ni moja tu katika sababu ambazo zinapelekezea wananchi wa Iran kuandamana, kukosa ajira, vijana pia kuwa hawaoni kwamba kuna mabadiliko au mwelekeo wa kupeleka nchi yao mahala pazuri. Lakini pia ni suala zima la kwamba baada ya vikwazo vilivyokuwa vimewekwa dhidi ya Iran, Walitegemea kwamba kuondoshwa kwa vikwazo hivyo hali ya maisha itabadilika, lakini mabadiliko hakuna, kama mlivyosema kwamba ukosefu wa ajira ni mkubwa, lakini pia hali ngumu ya maisha, kupanda kwa bei za vyakula, na kwa upande mwingine ni ile kiu ya mabadiliko ya kizazi kipya hiki ambacho toka mwaka 1979 kinaona kwamba nchi inaongozwa kwa mfumo kama wa kijeshi vile, kwa sababu Ayatollah na viongozi wa kidini wanategemea sana nguvu za kijeshi, nguvu za mashirika ya kijasusi ya Iran kuendelea kubaki katika madaraka yao.
Umetaja Ayatollah Khamenei na heshima ambayo anapewa, na huwa alikuwa anasikilizwa sana. Imekuwaje sasa hivi wanaanza kumpinga? Maanake ni kama kitu ambacho labda hakiwezekani kumpinga, sio?
Ama hakika mfumo wa Iran jinsi ulivyo, Ayatollah au kiongozi wa kidini wa nchi hiyo ni kiongozi anaheshimika, ana nguvu kubwa, na hiki kilichotokea kusema kweli kinaonyesha kumomonyoka kwa nguvu hiyo ya Ayatollah na utawala mzima wa kijeshi, kwa maana ya kwamba bendera au picha za kiongozi huyu zikikanyagwa, zikichomwa, na hii ni kuonyesha kwamba watu hawaridhiki na mfumo uliopo na wanataka mabadiliko. Ukiona mabango yalikuwa yameandikwa ni ya kutaka demokrasia, ya kutaka haki za binadamu, ya kutaka uhuru zaidi. Ama hakika ni kwamba kinachotokea ni jamii ya Wairan, hasa wengi wakiwa vijana, wakitaka mabadiliko. Na kwa namna hii utawala wa Ayatollah Ali Khamenei unapaswa uanze kusoma alama za nyakati katika ukuta wa mabadiliko ya kijamii.
Tumemsikia Ayatollah mwenyewe Khamenei ameshtumu maadui wa Iran, anasema kwamba wanachochea ghasia. Unawezaje kutenganisha maadui na hali halisi ya kisiasa? Ni kweli maadui wanaingia hapo au ni hali ya kisiasa tu kama ulivyosema?
Hilo haliwezi kukwepeka kwa sababu inapozungumzwa maadui inaonekana, inajulikana Iran ana maadui wengi, mataifa Marekani, Israeli na mataifa mengine ambayo daima hutangaza kutaka kuangamiza utawala huo wa Iran. Lakini kinachotokea hivi sasa ni kama vile kwamba Ayatollah Ali Khamenei na uongozi wa Iran utakuwa unakimbia tatizo lililoko ndani na kusingizia matatizo ya nje. Hii si mara ya kwanza kwa wananchi wa Iran kuandamana. Mwaka 2009 waliandamana, mwaka 99 kwanza, 2009 waliandamana, na imekuwa maandamano kila mara yanazimwa kwa nguvu na kisingizio kikiwa ni maadui. Lakini sababu za ndani za Iran, za kiuchumi, za kijamii, za mabadiliko ya vijana haziangaliwi kwamba ni sababu za ndani. Kwa hiyo kukimbilia kwenye kwamba ni maadui waliochochea haya, nadhani watakuwa wanapoteza fursa ya kujaribu kutatua matatizo ya msingi ya wananchi wa Iran kwa kusingizia maadui wa nje.
Shukran sana. Ni Muhammad Isa huyo mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Takriban wahamiaji 40,000 wa Kiafrika walioko nchini Israel wamepewa hadi siku 90 kuondoka au watafungwa jela. Wahamiaji hao walionyimwa stakabadhi za ukimbizi wanaaminiwa wengi kutoka Eritrea na Sudan na wametakiwa ima warudi nyumbani au waende Uganda na Rwanda. Wazee na watoto watasamehewa. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametia saini mswada uliozua utata unaomruhusu sasa kuwania urais kwa mihula mingine miwili. Sheria hiyo inaondoa umri wa mwisho wa miaka 75 uliokuwepo awali kikatiba, ambapo mtu anaweza kuwania kuiongoza nchi hiyo. Mswada huo ulipigiwa kura na wabunge wa chama tawala mwezi uliopita. Waandamanaji nchini Pakistan wamechoma bendera za Marekani na kutoa matamshi ya kuikashifu nchi hiyo kufuatia ujumbe wa Twitter wa Rais Trump unaishtumu Islamabad kwa kuficha ukweli na kuwaficha magaidi huku ikipokea mabilioni ya dola kila mwaka kutoka Marekani. Mmoja wa wanaharakati kutoka mjini Karachi ametaja hatua ya Trump kuwa dharau kwa juhudi za Pakistan na ushirikiano wake kupiga vita ugaidi. Wasomali watano wamefunguliwa mashtaka kutokana na shambulio kubwa la bomu mwezi Oktoba lilowaua watu zaidi ya 500 katika mji mkuu Mogadishu. Ingawa hakuna kundi lililodai kuhusika na shambulio hilo, serikali ya Somalia ilisema inaamini ni kundi la Al-Shabaab ndilo linalohusika na shambulio hilo. Shambulio hilo linasemekana kuwa moja ya shambulio lililoua watu wengi sana katika historia ya Somalia. Chama Omar Matata na maelezo zaidi.
Ujeeddo
Watu hawa walifikishwa mahakama ya kijeshi siku ya Jumatatu. Wanashtakiwa kwa kuhusika na shambulio moja lililoua watu sana kuwahi kurekodiwa.
Eedeysanayaasha kale ah.
Wakuu wa serikali ya Somalia wanaamini Al-Shabaab walihusika na shambulio na kwamba watuhumiwa hawa walikuwa ni wanachama wa kundi la Jihad.
2.
Mtu wa tano hakuwepo mahakamani na anaaminika kuwa anakimbia. Mashirika ya usalama yanasema ni gari lake ndilo lilikuwa na mabomu yaliyoripuka tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka jana. Ingawa Somalia imeathiriwa na hali isiyotengamana kwa miaka kadhaa, hakuna mtu aliyeshuhudia kitu chochote kama shambulio hili. Upigaji bomu kwa gari ulisababisha majeruhi wengi kuliko tukio jingine lolote lile. Hii ilisababisha hasira miongoni mwa raia wa Somalia. Walidai serikali iwajibike, na sasa shinikizo hizo zinaelekea kuzaa matunda, hata kama kesi hiyo ndiyo kwanza imo katika siku zake za mwanzo. Ni kesi adimu ya upelelezi wa hali ya juu uliofanywa hadi kufikia kufikishwa mahakamani kwa watuhumiwa. Maafisa wa serikali wameieleza BBC kwamba utaratibu huu unatokana na ukusanyaji habari za uchunguzi kwa mafanikio, lakini wanakiri kwamba mashirika ya usalama bado yanahitaji kuonyesha kuwa yako macho zaidi. Kesi inaendelea kusikilizwa baadaye wiki hii, na upande wa mashtaka umeomba kuruhusiwa kuleta ushahidi zaidi. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Kiongozi mkuu wa kidini nchini Iran, Ayatollah Khamenei, ameshutumu maadui wa nchi yake kwa kusababisha ghasia wiki iliyopita ambazo zaidi ya watu 20 wameuawa. Bwana Khamenei amesema maadui hawa wamekuwa wakiwapa waandamanaji fedha, silaha na taarifa za kijasusi. Mahakama nchini Somalia imeanza kusikiliza kesi dhidi ya watu watano wanaotuhumiwa kuhusika na shambulio la bomu la mwezi Oktoba mwaka jana katika mji mkuu wa Mogadishu, ambapo zaidi ya watu 500 waliuawa. Idadi ya wahamiaji wanaovuka bahari ya Mediterranean imepungua kwa asilimia 70 tangu mwezi Julai kutokana na sera ya Umoja wa Mataifa ya kuwahamasisha makundi yanayodhibiti Libya kusimamia mwambao wa nchi yao. Hii inamaanisha kwamba maelfu ya wahamiaji hivi sasa wamekwama Libya, ambako Umoja wa Mataifa umeelezea kuwa hali ya wahamiaji hao sio ya kibinadamu. Wengi wa wahamiaji hao ni kutoka Nigeria. Hadi sasa wahamiaji 5,000 wamerejeshwa na shirika la Umoja Mataifa linalowashughulikia wahamiaji. Na hawa waliorejeshwa wamekuwa wakielezea masaibu yaliyowapata na mfumo wa kuwatumia wahamiaji wa Afrika kama watumwa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Wengi wa watu wanatembea tembea mji wa Benin huotea sana kwenda barani Ulaya. Jackson na Felix walikaribia sana kutimiza ndoto yao hiyo, lakini walikamatwa wakiwa katika boti nje ya mwambao wa Libya na kupelekwa gerezani katika eneo la Gharian.
Before they sell me as a slave in the prison, I witnessed close to 10 people.
Kabla ya kuniuza kama mtumwa gerezani, nimeshuhudia vifo vya watu 10.
The Mudi that used to guide us, which is the Arabu man, he came at the night, he now count 20 of us.
Modin ambaye alikuwa akitulinda huja usiku na kutuhesabu watu 20.
I work for farm.
Akatuchukua shambani tukafanya kazi hapo na kuvuna vitunguu, lakini bila ya chakula.
The industry we enter, they come load, like all those police industry, they load 28.
Wamesema baada ya kuwa hawatajiki tena, waliachwa tu jangwani, wakaokolewa na mtu mmoja aliyekuwa akipita njia. Baada ya hapo wakarejeshwa Nigeria kwa msaada wa Umoja wa Mataifa. Tumezungumza na wahamiaji kadha wa Kinigeria ili kuhakikisha iliyotokea, na kila mmoja wao anatuelezea maovu yaliyotendewa. Mamlaka ya magereza inahusika na visa vya kuwakodisha na kuwauza wahamiaji ili wapate kufanya kazi.
Kulikuwa na uhusiano kati ya mtu wa kati ambaye ana ushirikiano na Mudin, ambaye ndiye mkurugenzi wa gereza. Yeye huwapigia simu na kutoa dhamana.
Makagare alikamatwa mwaka 2015 na mtu aliyetoa pesa ili awe huru akamlazimisha kufanya kazi bila malipo, lakini baada ya miezi mitatu Mark alikataa kufanya kazi. Aliporejeshwa jela ameambiwa atasafirishwa, lakini akaishia katika jela Gharian. Jela hii ya Gharian imekuwa ikitajwa sana kuwa ni mahala pabaya kabisa. Shirika la Umoja Mataifa limesema kiasi ya wahamiaji 700,000 Bado wamekwama Libya. Nchi kadhaa za Afrika zimejitolea kuwachukua raia wao katika wiki za hivi karibuni. Wanarejea huku wakiwa wamepitia maovu mengi. Wengi wao wanarejea wameanza kazi ngumu ya kujenga upya maisha yao. Suluma Kasim, BBC.
Uchina imeanzisha sheria mpya kuhusiana na uagizaji wa uchafu kutoka mataifa ya kigeni kwa nia ya kupunguza uchafuzi wa mazingira. Marufuku ambayo kwa mara ya kwanza ilitangazwa wakati wa msimu wa joto mwaka 2017 huenda ikayaathiri mno mataifa ambayo husafirisha uchafu hadi Uchina. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Uchina imekuwa ikitumia upya plastiki kwa miongo mingi. Amepata riziki yake kwa kupiga, kuvunja na kutenganisha.
做了好几年了，
Amekuwa akifanya hivi kwa miaka 5 na anasema ni kazi ngumu.
辛苦啊。
Inachosha, lakini yeye si mtetezi wa mazingira. Anaifanya kazi hii kwa kuwa humletea fedha. Uchina inahitaji malighafi, kwa hiyo wafanyikazi Uchina hupitia uchafu wote unaotumwa kutoka ng'ambo. Lakini sasa serikali inakomesha hayo. Uchina kwa muda mrefu ni nchi inayopokea uchafu mwingi kutoka kote duniani. Ilipokea tani milioni 7.3 mwaka 2016. Lakini shughuli hii inaelekea kukomeshwa na sababu ni hii. Uchina imekuwa ni nchi tajiri zaidi, lakini uchafu umezidi pia. Sasa uchafu nchini umezidi mno na kuzagaa mbali zaidi. Serikali inadai kwamba uchafu fulani kutoka ng'ambo ni hatari na nchi hii kamwe haitaki tena uchafu aina hii.
Uchina inashinikiza mataifa yanayosafirisha uchafu kuonyesha uwajibikaji katika kupambana na uchafu wao wenyewe na vyanzo vya uchafu huo.
Masharti haya makali kwa uchafu kutoka nchi za kigeni yatadhuru baadhi ya biashara, lakini serikali imeamua kuchukua msimamo mkali katika kupata China iliyo safi. Na pengine kwa upande wa wanasiasa wa chama cha kikomunisti unaweza kusema ni mageuzi ya kimazingira. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja kwake Dayo Yusuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Na baadhi ya michezo nchini Kenya inatishiwa kuathirika na ufadhili baada ya kampuni ya kamari ya SportPesa kutangaza kuondoa ufadhili wake kwa michezo nchini humo. Hii ni kufuatia uamuzi wa serikali kuongeza ushuru unaotozwa kampuni za kamari kutoka asilimia 7 hadi asilimia 35. SportPesa hufadhili shirikisho la soka nchini Kenya, ikiwemo pia mishahara ya makocha na kufadhili ligi za nchi hiyo. Michezo mingine kama raga na mashindano ya masumbwi kitaifa pia hufadhiliwa nao. Hata hivyo, mkuu au mkurugenzi mkuu wa SportPesa anasema kwamba anatumai kumshawishi rais kubatilisha hatua hiyo.
Dialogue is the key to this issue.
Majadiliano ndiyo suluhisho la pekee kwa hili swala. Tulitaka wenyewe kufanya kitu kwa ajili ya michezo. Wizara za michezo na fedha wanaweza kukaa na sisi ili tuweze kupata kiwango kinachokubalika. Asilimia 35 ni kubwa sana. Kama tungekaa chini, hata na rais mwenyewe angesaidia kutatua hili.
Maneja wa Arsenal Arsene Wenger amefunguliwa mashtaka na shirikisho la soka England FA kufuatia matamshi yake aliyotoa dhidi ya waamuzi wa mechi kati yao na West Brom siku ya Jumapili. Wenger alighadhabishwa na hatua ya refa Mike Dean kutoa penalti kwa West Brom waliofunga na kusawazisha bao 1-1. Inaaminiwa kwamba meneja huyo wa miaka 68 alitoa matusi na kutilia shaka hadhi ya waamuzi wa mechi. Sasa Wenger amepewa hadi Ijumaa jioni kukata rufaa kabla ya adhabu kutolewa. Huku hayo yakiendelea, mwenzake wa Liverpool Jurgen Klopp anasemekana kutoa heshima ya kutosha kwa kuruhusu Mohamed Salah wa Misri na Sadio Mane wa Senegal kuhudhuria hafla ya tuzo za soka barani Afrika zinazofanyika siku ya Alhamis nchini Ghana. Liverpool wanakutana na Everton siku inayofuata, lakini Klopp anaamini kwamba Salah na Mane wana nafasi nzuri ya kushinda tuzo. Gabriel Jesus, mshambuliaji wa Manchester City, atakaa nje ya mechi yao ya leo dhidi ya Watford kutokana na jeraha la goti aliyopata wakicheza na Crystal Palace. City wanapata changamoto katika kampeni yao kuongeza pointi wanazoongoza jedwali, huku Kevin De Bruyne akiwa mpya nje kutokana na jeraha aliyopata alipochezwa rafu Selhurst Park. Bado haijulikani wazi iwapo David Silva, ambaye kwa muda amekuwa nje kutokana na sababu za kibinafsi, ataweza kurejea uwanjani. Angalau Sergio Aguero na John Stones watakuwepo kuanzisha mechi.
Wanapata nafuu kusikia kwamba Michael Wanyama anarudi uwanjani baada ya kupona jeraha la goti, huku Harry Kane akipuuza homa na kwenda Swansea kupambana na mechi katika mechi ya leo. Mechi zingine ni kama unavyoona hapo. Naam, tutakomea hapo kwa michezo, turudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yussuf kwa taarifa hizo za michezo. Ndoa za utotoni, kutojua kusoma na kuandika na uhaba wa maji ya kunywa ni baadhi tu ya masuala yanayoibuka tunaporipoti kuhusu mataifa yanayoendelea. Lakini haya ni mambo yanayojitokeza hata Marekani. Ripoti hii inaangazia misukumo ya kupita kiasi inayosababishwa na tukio la kutisha. Mara nyingi inahusishwa na vita, lakini watoto katika mitaa mingi ya Marekani wanaathirika pia, kama anavyosimulia Esther Kahumbi.
Luteni Shavon Edwards anashika doria katika baadhi ya maeneo hatari zaidi nchini Marekani.
Run, run fast as you can. Yeah, hurry up.
Dawa za kulevya na vita vya magenge ni mambo ya kawaida hapa.
Yeah. Tell them, yeah, so let them know.
Anahofia maisha ya vijana wanaokuwa hapa kwa sababu ni kama eneo la vita.
War to them may be a local drive-by between gang rivals. War to them may be walking down the street on a needle or seeing someone using drugs.
Vita kwao huenda ikawa ni magenge yakifiatuliana risasi. Huenda ikawa ni kuona watu wakitumia dawa za kulevya. Hiyo ni vita, na wanaona mambo haya kila siku.
That is war. And these kids see this on a daily basis, so they may think it's normal when we know it's not.
Mwishowe watadhani ni mambo ya kawaida, lakini tunajua sivyo.
Utafiti wa kina zaidi uliowahi kufanywa wa misukumo ya kupita kiasi inayosababishwa na tukio la kutisha iliendeshwa Atlanta, na waligundua kuwa kati ya wote wanaoishi katika maeneo ya mapato duni, asilimia 40 walipata misukumo hii.
You're welcome.
Timu hiyo ya utafiti sasa inalenga kuelewa namna akili za watoto wanaolelewa katika mitaa yenye vurugu wanaathirika.
Unlike soldiers who come home from war and now they no longer are in that dangerous environment, a lot of the children in this study are still living in that dangerous environment.
Tofauti na wanajeshi ambao wanarudi nyumbani kutoka vitani, idadi kuu ya watoto hawa bado wanaishi katika mazingira hayo hatari. Risasi na vita barabarani ni jambo ambalo akili zao zinarekodi, na hiyo inadhihirika katika picha tunazopata katika ukaguzi wetu.
Gunshots and this violence in the street is something that they're adapting to, and their brain is adapting to it as well, and we can see that on the imaging.
Kimsingi ni kuwa bongo za watoto hawa zinakuwa haraka zaidi kwa sababu ya mambo wanayoyapitia, na hiyo inaathiri masomo yao na hata uwezo wa kuunda urafiki. Pia wanasongwa na mawazo na wengi wanageukia dawa za kulevya. Angel Duval ana umri wa miaka 12, anashiriki utafiti huu. Ameshuhudia vita na anatuelezea kuhusu vita vya bunduki nje tu ya nyumba yao.
We were in bed and then they started shooting, and then my mom came in and told us to get on the floor, and then get up until it stopped.
Tulikuwa kitandani, wakaanza kufyatua risasi. Mama yangu akatuambia tulale sakafuni hadi pale risasi zitakapotulia.
And then it stopped and one person died and the police came.
Mtu mmoja alifariki dunia.
Anazungumzia haya ni kama mambo ya kawaida, lakini tukio hilo limeathiri familia yote. Watafiti wanasema viwango vya misukumo ya kupita kiasi inayosababishwa na tukio la kutisha katika mitaa ya Marekani ni sawa na inayoshuhudiwa miongoni mwa wakimbizi duniani kote, na wengi wanalazimika kutafuta namna zao wenyewe kukabiliana na tatizo hili. Esther Kahumbi, BBC.
Nami inabidi tukomee hapa. Shukran sana kwa kuwa nasi hadi kesho sana wakati kama leo. Kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, kwanza na kutakieni kheri ya mwaka mpya, ndo kwanza tumeuanza.